Whip wetu Mheshimiwa Osoro, Your Excellency Deputy President, yangu hayatakuwa mengi sababu ushasema karibu yote, lakini kwanza nimshukuru Faruk. Nimesikia governor akisema atukishangaa ya Firauni ya Musa utayaona ya nani? Ya Faruk. Ukitaka kujua hiyo uliza hawa wanasiasa ndio wanajua Faruk. Lakini pia nichukue nafasi hii Mheshimiwa Faruk nikupongeze for organizing such a great marathon. Mimi leo Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua ile tulikimbia naye hapa kutoka pale half a kilomita ilikuwa ni warm up. Nikaambia Titmas tujaribu tujoin wale vijana wa miaka 13 tujikumbushe na ile mambo tuliona wakati tulifika nusu. Didmas akaniambia tukate hii kamba tukatie hapa. Nikamwambia hiyo itakuwa rigging, wacha tujikaze kimwanaume. Na tulijikaza. Wakati tumemaliza, nimekuja nikaambia ndugu yetu Kipchoge, hats off my brother Kipchoge and all our athletes, especially those who do the marathon. Finishing a course like this, and when you hear a world champion like Kipchoge has done 42 kilometers and finished and won, you must respect those people. Isipokuwa leo ile ya nusu, mimi nilishinda Kipchoge, so I think I am now the new world record holder, sababu nilishinda Kipchoge kidogo. But I want to say, Your Excellency, and because we have a cabinet secretary in charge of sports here, we have a duty and an obligation as a country and as leaders to continue supporting our sportsmen and our sportswomen, and especially our athletes, because they are the best ambassadors of brand Kenya. And we must use our athletes to brand our nation, not just as a destination or as a source of champions, but also as a tourist destination. And the athletes' brand is the best brand that we can use to market our country. Therefore, Your Excellency, wacha nikomee hapo ili tusiongee mambo ya siasa. Leo hakuna siasa hata kidogo. Leo siasa ni ya mbio na mbio tumechapa, lakini hii mbio nimeona tumekimbia leo, naona hata hapo mbeleni ikifika kwa siasa, tukiwa na Rais William Ruto ambaye ametoka hapa na Riggy G ameshika mwendo na amekunywa mursik. Hii mbio yule mzee sioni akitukaribia hata kidogo. Ama nyinyi mnaona akikaribia? Na ni mimi nimeuliza president na deputy president, kama yule mzee hayuko ikuwe ni Kalonzo. Kalonzo sio mtu ya kushindana na William Ruto. Huyo tafadhali deputy president mkae kando, nikishashinda Kalonzo nitaondoka, alafu nyinyi muendelee. Sababu ama nyinyi mnaona kama Kalonzo anaweza kunishinda? Anaweza? Sasa Kalonzo anaweza shindana na William na yule. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana.